Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sadiqil amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratul Rahman madaniya wa ayatuha 78, wa hiya suratul khamisa wal khamsun fi tartibi al-mushaf ash-sharif. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni Suratul Rahman ambayo imeteremshwa Madina, aya zake ni 78. Suratul Rahmani ni sura ya 55 katika mpangilio wa msahafu mtukufu. Sura hii imeanza kuzungumzia neema za Allah tabaraka wa taala juu ya waja, ambazo neema zake hakuna hesabu inaweza kudhibiti. Mwanzo wa neema iliyotajwa katika sura hii ni taalimu al-Qur'an, ni Allah kuwafundisha waja wake Qur'an. Tutaona namna alivyoanza kutaja neema hii kabla ya kuzungumza Allah tabaraka wa taala ndani ya sura hii namna alivyomuumba mwanadamu, aliitanguliza neema ya kumfundisha mwanadamu Qur'an. Anasema Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Kisha sura hii ikazungumzia neema za Allah nyinginezo na athari zake ambazo hazina idadi kwa walimwengu kwa ujumla. Akazungumzia jua, mwezi, nyota, miti, mbingu aliyoinua bila ya nguzo, wa ma fiha min ajaibi al-qudra, na yanapatikana katika mbingu katika mastaajabu ya uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Akazungumzia ardhi allati batha fiha min anwa'i fawaki, ambayo Allah ameweka kwenye ardhi sampuli mbalimbali za matunda wa zurua na nafaka, ambazo zote hizo ni riziki lilbashar, aliyakuwa ni riziki kwa watu. Pale aliposema ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan, jua mwezi viko katika hesabu maalum mwendo wake, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, nyota miti yote inanyenyekea kwa pamoja kwa Allah tabaraka wa taala.
Lakini vile vile sura hii ikazungumzia habari za uwezo wa Allah tabaraka wa taala katika kuziendesha sayari, wa taskhiri sufun alkabira, na namna Allah alivyozifanyia taskhiri majahazi na meli makubwa ambayo yanakata mawimbi makubwa kwenye bahari. Wa kaannaha aljibalu shahiqa adhamatan wa dhakhama, kana kwamba mijimeli hiyo ni milima mikubwa kutokana na ule ujembe wake wa umbile lake. Wa hiya tajri fawqa sathi alma, mijimeli hiyo na mijahazi hiyo hupita juu ya maji, kama alivyosema mwenyewe, walahu aljawari almunshaatu fil bahri kal'a'lam. Thumma ba'da dhalika isti'radu sarih li safhati al-kawn al-manzur, kisha baada hayo Allah anadhihirisha namna ya ulimwengu huu ambapo viumbe vyote vitaondoka baada ya kukumbwa na nyavu ya mauti. Wala yabqa illa al-hayyul qayyum, baada ya kuondoka viumbe vyote hatobakia isipokuwa yeye alikuwa hai na msimamizi wa mambo. Munfaridan bil baqa, Allah pekee ndio atakayepwekeka kubakia, kama alivyosema kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Lakini sura hii pia imezungumzia habari za vitisho vya Kiyama, imezungumzia hali za watu waovu, wama yulaqunahu min alfaza washadaid fi dhalika alyawm alasib, na yale watakokutana nayo katika siku hiyo nzito, kama alivyosema yu'rafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu binnawasi wal aqdam, watajulikana watu wabaya siku hiyo kwa alama zao, na watashikwa kwa nguvu kwa nywele za utosi, na vile vile watashikwa miguu ili kutupwa katika moto. Allah tuhifadhi. Lakini baada ya kuzungumzia watu waovu, sura ikazungumzia mashhadi naii lilmuttaqin, ikazungumzia hali za neema kwa wacha Mungu siku hiyo ya Kiyama. Watakuwa wacha Mungu katika mabustani pamoja na mahuru laini pamoja na watumishi, kama alivyosema waliman khafa maqama rabbihi jannatan, yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake atapata bustani za aina mbili. Sura imehitimisha kwa kumtakasa Allah tabaraka wa taala ala ma an'ama ala ibadihi min fununi ni'am wal ikram, juu ya yale aliyowaneemesha Allah waja wake katika namna mbalimbali za neema na ikram. Wa huwa ansabu khitami li surati Rahman, na ni mwisho mzuri kabisa wenye mafungamano mazuri katika hii sura ya Rahman, pale aliposema tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Amekuwa na kheri nyingi au limekuwa na kheri nyingi jina la Mola wako mlezi mwenye utukufu na mwenye takrimu. Haya tuliyoeleza ni machache ambayo tutayaona ndani ya sura hii, Suratul Rahman, lakini kuna mengi ambayo yatajitokeza pale tutakapokuwa tukisherehesha sura hii. Allah atupe taufiki wasadad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman. Ar-Rahman ni moja ya majina ya Allah tabaraka wa taala Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lillahi tisu wa tisuna isma faman ahsaha dakhala aljanna, Allah ana majina 99, mwenye kuyadhibiti vizuri akayafanyia kazi akaingia peponi. Katika hayo majina 99 ya Allah, mojawapo ni Ar-Rahman ambayo ndio limeanza sura hii. Lakini tulisema huko nyuma kwamba Allahu huwa Ar-Rahman wallahu huwa Ar-Rahim. Huwezi kuondoa Ar-Rahmani hapo ukaita Ar-Rahim, pamoja na kwamba yote ni majina ya Allah, na ukiangalia yote ishtikaki yake ni moja, mina rahma. Ar-Rahman min ar-rahma war-Rahim kadhalika min ar-rahma, yote ishtikaki yake ni moja, yamechukuliwa katika neno ar-rahma, huruma. Ar-Rahmani Ar-Rahim. Lakini kwa hapa siyaki inavyoonyesha huwezi kubadilisha, ukaweka Ar-Rahimu allama al-Quran, itakuwa maana imevurugika moja kwa moja, na ndivyo ilivyo Qur'an. Qur'ani tansiki yake iliyoteremshwa na Allah tabaraka wa taala, hata kama kuna neno ni mutaradif bil maana, walakin la yasluhu ba'da hadfi al-ism wa baqa au wa itiyani ism akhar, la yasluhu al-maana, maana ikae vizuri, hata kama majina hayo mawili yatakuwa yana maana moja, kama Ar-Rahmani Ar-Rahim. Ukiziangalia vizuri unaona kama zina maana moja, lakini zina maana mbili tofauti. Ar-Rahman, Allah ni mwenye kuwarehemu wema na waovu duniani. Ukiwa mwema utapata rehema na huruma ya Allah, ukiwa mwovu utapata huruma ya Allah duniani. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba lau kanat dunya, laiti ingelikuwa dunia inafanana japokuwa kidogo na thamani ya ubawa wa mbu, basi kafiri asingekunywa maji hapa duniani, maana Allah angemwekea nguvu akamwondolea huruma yake. Lakini dunia hii haina thamani mbele ya Allah. Ndio maana mwema apata maisha mazuri, muovu anapata maisha mazuri. Dunia si lolote mbele ya Allah. Yoyote alikuwa hapa atapata huruma ya Allah. Muislamu atakuwa na afya njema, kafiri atakuwa na afya njema. Muislamu atakula, kafiri atakula. Muislamu atakunywa, kafiri atakunywa. Yote ambayo yatampatikania mwanadamu madamu kwa duniani, hata alivipi atapata. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah ni Ar-Rahman, yeye ni mwingi wa rehema kwa wema na waovu duniani, lakini ni Ar-Rahim, ni mwenye huruma kwa wema peke yake. Wapi? Akhera. Kana kwamba tunafahamishwa kwamba Ar-Rahman, sifa hii ya Allah hufanya zaidi kazi wapi? Duniani. Na Ar-Rahim, huruma ya Allah inafanya kazi zaidi wapi? Akhera, kwa watu waliomcha Allah peke yake. Ndio maana akasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim. Maana yake zina maana mbili tofauti. Kwa hiyo hapa Arrahman, kwa sababu anazungumzia mambo ya kiulimwengu, ameanza kufungulia kuzungumzia mambo ya kiulimwengu, kwa sababu Qur'an itafundishana duniani, mwanadamu ataijua kwa duniani. Kuumbwa mwanadamu atakuja duniani, allamahu bayani ni duniani. Ndio maana akaleta jina la Arrahman, akaleta la Arrahim. Wallahu a'lam. Lakini Arrahman.
Watu wa lugha nao wametofautiana katika mawqi'uhu al-i'rabi, wametofautiana katika irabu ya Ar-Rahman. Hunaka man dhahaba ila anna Ar-Rahman huwa mubtada, kwamba Ar-Rahman mubtada, wako waliosema hivi, waljumlatu ba'dahu khabaru mubtada, kwamba Ar-Rahman mubtadaun marfu wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahira ala akhirih. Allama al-Quran fi'l wa fa'il wa maf'ul bihi wa jumlatu al-fi'l wal fa'il wal maf'ul bihi fi mahalli raf'i khabaru mubtada. Wako waliosema hivi, wametofautiana. Wa hunaka man dhahaba ila anna ar-Rahman khabaru mubtada'i mahdhuf, wako waliosema ar-Rahman ni khabari ya mubtada iliyoondolewa. Taqdiruhu Allahu Rahman, Allahu Rahman allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Hunaka man dhahaba ila annahu mubtada wa khabaruhu mahdhufu taqdiruhu ar-Rahman rabbuna allama al-Qur'an, kwamba Ar-Rahman mwingi wa rehema, rabbuna ni mola wetu sisi walimwengu, allama al-Qur'an, amefundisha Qur'an. Ala kulli hal ni ikhtilafu al-mu'ribina fi hadhihi al-kalima fi bidayati hadhihi sura, wametofautiana wenye kutia irabu mwanzo wa hii surati Ar-Rahman. Ar-Rahman, Allah ambaye ni mwingi wa rehma, mwenye kurehemu wema na waovu duniani. Allama al-Quran, Allah mwingi wa rehema amefundisha Quran, ameifundisha Quran. Allama ni fi'l mazid bitad'if ambayo yansibu almaf'ulaini, inanasibisha mafuulu wawili kwa sababu ni mazidi kwa tadhif. Allama asli yake ni alima, inapokuja alima inanasibisha mafuulu mmoja. Tumeelewana eh? Alimtu darasa, darasa almaf'ulu bihi alima, alimtu. Lakini inapokuja allama inaongezeka utendaji kazi wake, baada ya kunasibisha mafuulu mmoja katika mujarrad inaongezeka, inafuata mafuulu wawili. Lakini Allah hakumtaja mafuulu al-awwal, allama al-Quran, ametaja mafuulu thani, al-Quran mansubun ala annahu maf'ulu thani. Aina al-maf'ulu al-awwal? Yuko wapi mafuulu wa kwanza? Hakutajwa. Liqasdi shumul, kwa ajili ya kuenea kwa Allah tabaraka wa taala jambo hili kwamba amewafundisha walimwengu, iwe ni wanadamu, iwe ni majini, iwe ni malaika walioleta wahi. Hakutaka kuifungamanisha na kitu maalum, akasema mathalan allama al-insana al-Quran, ilikuwa hivyo labda, lakini hakutaka kufanya taayini ya kitu maalum ili ile elimu yake ya kuijua Qur'ani iwe ni shamil, imewaenea walimwengu wote wanadamu. Wewe ukijua Qur'ani sio ufundi wako, ni Allah alifundisha. Jini akijua Qur'ani sio ufundi wake, ni Allah amefundisha. Malaika akijua Qur'ani sio ufundi wake, ni Allah amefundisha. Ar-Rahman allama al-Qur'an, Allah ni mwingi wa rehema, amefundisha Qur'ani. Khalaqal insan, amemuumba mwanadamu. Zote hizi ni katika neema Ukiangalia katika mtiririko wa hizi aya, neema kubwa ambayo Allah ameanza kuitamka ni ile aliyotanguliza, allama alquran. Manake kujijua Qur'ani ni neema kubwa kwa Muislamu. Kuijua Qur'ani ni neema kubwa aliyokufahamisha Allah. Wewe angalia, Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan, tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Ili ujue Qur'ani lazima ujue kuzisoma hizi alfabeti za Kiarabu. Na hawa watu wa mwambao wa pwani au sisi Waswahili kidogo lafzi zetu zinaendana sawa na maneno ya Kiarabu, lakini kuna watu lafzi zao ni tofauti na Qur'ani na Kiarabu. Wewe angalia Wachina, wewe angalia Wakorea, waangalie wa Japan, achilia huku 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 kwa Tanzania kuna makabila hayo lugha zao utasikia watu wazungumza, hujui makhriji ya hiyo yatokea wapi, lakini akijifunza Qur'ani Allah akataka kujua Qur'an, Allah atamfanyia wepesi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Allah amerahisisha, ukitia nia tu utaijua. Arrahman allama alquran khalaqa al-insan, amemuumba mwanadamu. Allamahu albayan, amemfundisha ubainifu wa mambo. Hapa allama imepata mafuulu wake wawili kama kawaida ilivyopatikana. Kule nyuma allama imekuja mafuulu thani, mafuulu awwal aliondolewa, lakini hapa allamahu albayan, mafuulu zote mbili zimekuja. Aldhamir allamahu dhamirun muttasilun mabniyun ala dhamm fi mahalli nasb maf'ulun bihi al-awwal. Albayana maf'ulun bihi thani mansub wa alamatu nasbihi fathatun dhahira ala akhirih. Allamahu albayan, amemfundisha kutamka kwa wazi, kubainisha yaliyokuwa kwenye moyo wake, kwa sababu watu wa lugha wanasema albayanu lughata almantiqu alfasihu almu'ribu amma fi dhamir. Bayan maana yake ni maelezo yaliyokuwa fasaha yenye kudhihirisha yaliyokuwa kwenye moyo kilugha. Ama kiistilaha wanasema albayan wahid min fununi albalaghati thalatha: almajaz, alistiara, atashbih, alkinaya. Bayani katika istilaha inapoambiwa ni bayani, inakusudiwa moja katika zile fani kuu tatu za balagha ambayo wanasema albayan, almaan walbadii. Na bayani vipengele vyake ni kuzungumzia mambo ya tashbihi, kufananisha, istiara, mambo ya kuwazima neno ukalitumia kwenye mahali ambapo sio pake. Tumeelewana eh? Hii ndio albayan katika istilahi. Kwa hiyo Allah anasema allamahu, amemfundisha mwanadamu albayan, kubainisha. Mwanadamu akitaka jambo atatamka, njaa yaniuma, bainisha. Akitaka kwenda anamwambia mimi nakwenda.
Akitaka msaada anakuambia mimi nitaka msaada. Allamahu bayan, Allah ndiye alimtamkisha, kwa sababu viumbe vyote haviko kwenye usawa wa kibinadamu, pamoja wana lugha zao, lakini lugha ya mwanadamu inamsaidia zaidi kuliko kiumbe mwingine yote. Allah amemwekea ubainifu wa katika kila lile ambalo analitaka mwanadamu ili afikie katika malengo na wepesi, na ili awe na tofauti ya yeye mwanadamu na asokuwa mwanadamu katika wanyama. Lakini haya yote msisahau, Allah ameyaleta hapa kwa lengo la kumkumbusha mwanadamu neema za Allah alizomjalia. Amefundisha Qur'ani, mwanadamu anajua Qur'ani, amemuumba yeye mwenyewe mwanadamu, amefundisha namna ya kubainisha yale anayotaka. Hizi ni katika neema za Allah. Ashamsu wal qamaru bihusban, jua na mwezi huenda kwa hesabu maalum. Jua na mwezi vina hesabu maalum katika mwenendo wake, havigongani wala haviingiliani vikaleta uharibifu, kwa sababu taratibu zilizopangwa ndio hizo hizo na Allah tabaraka wa taala, kama mwenyewe alivyosema, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Haiwezekani kwa jua kulitangulia mwezi, wala haiwezekani usiku kutangulia mchana. Hakuna hilo. Wa kullun fi falakin yasbahun, kila moja katika hizo sayari iko kwenye mwili wake inauzunguka na kuogelea. Jua lina mapito yake kama ilivyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala, washams tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-azizi al-alim wal-qamara qaddarnahu manazila hatta aada kalmurjuni al-qadim. Jua linapita kwenye mwezi, linazunguka, mwezi nao uko kwenye sehemu yake, kila moja linaogelea sehemu iliyopangiwa na Allah. Angalia nidhamu ya maajabu Allah tabaraka wa taala alipoufanya ulimwengu. Niliwapa mfano katika uundaji wa kibinadamu, niliwapa mfano nafikiri hapa hapa kwamba shirika la ndege la Boeing nafikiri mwaka jana lilitoa taarifa ndege zake zote za namba fulani isiruke mpaka zifanyiwe tena utafiti upya, kwa sababu imeonekana kuna makosa. Kwa hiyo ulimwengu mzima ndege zile hazikuruka mpaka zilipofanyiwa tena uchunguzi. Hii ni amalu insani, lakini kwa Allah hakuna hilo. Allah akiweka mfumo wake kwisha. Jua tokea liumbwe linatembea vile vile, mwezi tokea umbwe vile vile, usiku na mchana ni vile vile, hakuna mwingiliano wala hakuna maharibiko. Dunia iko vile vile, kama ulivyoikuta utaiacha. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullu fi falaki yasbahun. Kwa hiyo katika neema Allah tabaraka wa taala, mojawapo anasema ni kubakia jua na mwezi zikipita kwa hesabu maalum zilizopangwa na Allah tabaraka wa taala. Vile vile hii ni neema kubwa ya Allah. Kama ingelikuwa mwamka mwaliona jua la toka kaskazini kwenda kusini, wengine wangeshikwa mbali sana, wengine wangeshikwa mbali. Mtu aenda jiingiza baharini huko, sijui atifichaje huko baharini, tunajua pia liko Lakini nidhamu imeweka utulivu wa ulimwengu, mashaallah, ulimwengu kwa usalama, utishi. Mwanadamu ameuzoea ulimwengu kwa sababu uko kwenye hali moja tokea mdogo, anaona ulimwengu kwenye nidhamu hiyo hiyo mpaka azeeka, unahivi hautishi ulimwengu. Lakini ndio ilikuwa mara limetoka huku, mara limetoka leo, limetoka huku, sijui kuna nini, au ndio hicho kiama, leo limetoka, sijui ndio hicho kiama, jamani, mbona? Lakini Allah ameweka nidhamu nzuri. Washamsu au ashamsu walqamaru bihusban, jua na mwezi vinaenda katika mpangilio na hesabu maalum. Wanajmu washajaru yasjudan. An-najmu, asli ya neno hili ni nyota, lakini ikhtalafa almufassiruna fi hadhihi alkalima, wako wanaosema an-najmu washajaru, na nyota na miti yasjudani, kunyenyekea kwa Allah, na wako wanaosema wanajmu na tuwasemaje, miti inatambaa, mahitaji ya Kiswahili kizuri, eh? Kama vile michicha ile, yani miti isiyokuwa na gogo, matembele yale wanaita najmu, yani ni mimea isiyokuwa na gogo na shina, ndio wanaita najmu. Kama bwana mmoja au akafanya istinbati ya bwana mmoja alikuwa sema hal riyah binajmi al-ardi asifa amil kusufu li khairi shamsi wal qamar, hivi kimbunga kinapokuja kinaathiri michicha na matembele au kimbunga kinapokuja kinaathiri miti mikubwa? Eh? Miti mikubwa. Hal riyahu binajmi al-ardi asifatun, hivi kimbunga kinaathiri miti midogo au miti mikubwa? Akasema anajmu huwa nabatu alladhi la saqa lahu, ni miti ambayo haina mashina wala magogo, ndio wanaita anajmu katika lugha ya Kiarabu. Alafu miti yenye mashina na magogo ndio ile shajara. Tumeelewana eh? Wanajmu washajaru yasjudan, kwamba miti midogo na miti mikubwa yote hunyenyekea kwa Allah. Lakini Qatada katika tabiina katika kuifasiri aya hii amesema al-adharu anna an-najma fi hadhihi al-aya ala asliha, iko kwenye asili yake kwamba ni nyota, kwamba wanajmu na nyota, washajaru na miti yasjudan, kunyenyekea kwa Allah tabaraka na usujudie Allah vyote. Kunyenyekea na kusujudu maana yake ni kukubali nidhamu ya Allah vilivyoumbiwa. Nyota vile vilivyowekwa na Allah ziko vile vile, havitetereki wala haziharibu nidhamu ya Allah. Allah tabaraka wa taala anasema, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathiru minan nas. Hivi uone Muhammad namna vinavyomnyenyekea Allah tabaraka wa taala vile vyote vilivyomo kwenye mbingu na kwenye ardhi. Washamsu, jua nalo pia hunyenyekea Allah kwa kule kuenda sawa sawa vile ilivyotakiwa, ndio unyenyekevu ule. Vile ulivyoambiwa kwamba asubuhi utoke mashariki, jioni uelekee magharibi, vile vile linanyenyekea. Walqamaru, na mwezi pia unyenyekea. Wanujumu, na nyota pia unyenyekea kwa kufuata nidhamu ya Allah. Waljibalu, milima, washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama wote, wakathiru minan nas, na wengi katika watu unyenyekea na Kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Maana yake hakuna mwanadamu ambaye hamnyenyekei Allah karhan au tauan. Tuliwahi kuzungumza siku moja katika darasa hii, kuna utiifu mwingine hata kama mwanadamu hutaki, lakini utanyenyekea kwa lazima. Mfano, kulala. Allah ameweka nidhamu kwamba mtu alale. Kuna wakati apate uchovu, apate usingizi, alale. Hata ukikataa kwamba mimi silali, utalala. Kuna nidhamu Allah aliyoiweka kwa mwanadamu kwenda chooni. Hata useme mimi nataka nivuruge nidhamu ya Allah, siende chooni, utaenda nguvu, utaenda lazima, utatii. Utaki kupumua, Allah ameweka kupumua, utapumua lazima. Kwa hiyo alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard wash-shams wal-qamar wan-nujum wal-jibal wash-shajar wad-dawab wa kathir minan nas. Lazima mwanadamu au viumbe, kuna nidhamu hizo ambazo Allah amemwekea kwenye mifumo. Twataka hatutaki, tutatii amri ya Allah tabaraka wa taala, twataka hatutaki. Kwa hiyo anatuonyesha katika neema za Allah tabaraka wa taala kwamba wanajmu washajaru yasjudan, nyota, miti hunyenyekea kwa Allah na utii kwa Allah. Yankadani lirrahmani fima yuriduhu minhuma, kufuata anavyotaka Allah tabaraka wa taala, hizo nyota na hiyo miti. Wassamaa rafaaha, na mbingu ambayo Allah ameiinua bila ya nguzo. Wa wadaa almizan, na akaweka uadilifu, akaweka uadilifu. Alla tatghaw fil mizan, msije mkavuka mipaka katika kufanya uadilifu katika mipimo. Wasamaa rafaaha, Allah mbingu ameiumba kwa kuinua, muhkamata albina rafi'ata alqadar washa'n. Wa wadaa almizan, na akaweka na kuamrisha uadilifu katika kutoa na kuchukua. Liyanala linsanu haqqahu wafia, ili mtu apate haki yake kamilifu. Alla tatghaw fil mizan, ili msipate kupunguza katika vipimo. Amefanya hivyo ili kielelezo msipunguze. Alla tatghaw fil mizan, ili msipunguze katika kupimiana na katika kufanyiana uadilifu. Almizan huwa al-ala, tumeelewana? Utlika alhalu wa urida almahal. Kikubwa kwamba watu wasivunjane katika mapimo, katika kupimiana watu wasipunguziane, kila mmoja ampime mwenzie katika njia ya usawa. Wa aqimu alwazna, na nyosheni kipimo bilqist, kwa uadilifu. Simamisheni kipimo kwa uadilifu. Wala tukhsiru almizan, wala msipunguze kipimo, kama ilivyokuja katika aya nyingine, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, ole wao wale wenye kupunguza vipimo.
Wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wanapojipimia kutoka kwa watu kukamilisha vipimo. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wanapowapimia wenzao kwa pishi au kwa mizani wapunguzia. Na hili sana kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wengi wao ni wajanja mno. Anaponunua yeye atakaa na nyongeza kwa mwenzie. Ah bana, mbona kipimo akija na vizuri bana, niongeze bana, unajua mimi watu watakuja kununua hapa sina nini, hajasiwa. Haya, nenda wewe sasa mlaji wa mwisho ukanunue kwako uone kimbembe. Mwambie hii mizani hii haitakiwi bado ni sana kwako hii bwana, tatia hasara sana, lakini kumbe kashalalia mtu huko na huko ataka kulalia na wewe mlaji. Ni dhima kubwa twatia kwenye miili yetu, haishii pale kwenye kupima. Allah tabaraka wa taala ameweka mbingu, ameinua mbingu kwa mizani maalum ili iwe ni kielelezo na sisi tutumie mizani zetu kwa njia ya uadilifu. Alla tatghaw fil mizan wa aqimu alwazna bilqisti wa la tuksiru mizan, simamisheni vipimo kwa uadilifu na wala msipunguze katika kupima na mizani. Wal arda wada'aha lil, na ardhi ameiweka kwa ajili ya viumbe. Imekuja kwa nasb kama ilivyokuja wasamaa kwa nasb. Wanasema wasamaa, as-samaa maf'ulu bihi li fi'li mahdhuf al-mufassal bima ba'dahu, ni maf'ulu bihi, fi'li yake imeondolewa, ambayo inafasiriwa na jumla iliyofuata mbele ya samaa. Maana yake warafaa as-samaa rafa'aha wa wada'a mizan, wal arda wada'aha lil anam, ay wa wada'a al-arda wada'aha lil anam. Fiili zao hizi zote mahdhufu, yufassiruhu lima ba'dahu, aljumla allati ba'daha. Na ardhi tumeiweka kwa ajili ya viumbe, liyastaqiru alaiha, ili watulizane juu ya hiyo ardhi, wayantafiu bima khalaqa Allahu ala dhahriha, na ili wanufaike na vile ambavyo Allah ameviumba juu ya huo mgongo wa ardhi. Wa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Allah amewaumbia wanadamu vyote vilivyomo katika ardhi, vyote vina khidmati insan, vinamtumikia mwanadamu. Siku moja tulisema hapa kwamba mtu aweza kahisi nyoka, kuna hikma gani kwa nyoka wakati ahatarisha maisha ya mwanadamu? Mtu aweza kahisi jongoo ana faida gani wakati hana faida kwa mwanadamu? Na kuambiwa kwamba wa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, kwamba vyote vilivyokuwa ni kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu. Hivi navyo lina manufaa kwa mwanadamu. Alima man alim wa jahila man jahil, amejua mwenye kujua na amejingika mwenye kujingika, lakini vyote hivi vina manufaa kwa mwanadamu. Huenda ikawa kuna bakteria au amfikii mwanadamu kwa sababu ya viumbe vingine ambavyo waviona havina kazi. Kuna bakteria wa hatari ambao walikuwa na madhara makubwa kwa mwanadamu, lakini kwa kupatikana hao viumbe vingine ambavyo waviona ni shaghala baghala, ikawa bakteria wale hawafikii mwanadamu. Allah ameumba kila kitu katika ulimwengu kwa ajili ya mwanadamu, na yeye mwanadamu ndio wa mwisho kuletwa ulimwenguni. Baada ya ulimwengu kuwa umekamilika kila kitu, kila kitu unachokiona ulimwenguni kilikuwa kimekamilika.
Akisubiriwa mwanadamu ajiikute dunia ni saliha lilaishi, kwamba dunia iko nzuri ya kuishi. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Alikuta kuna vitu tayari, yeye hajui majina mwanadamu, havijui majina. Kwa hiyo Allah alipochukua jukumu sasa la kumleta mwanadamu kama khalifa katika ardhi, ndipo malaika wakataka kujua kwa Allah, kwa nini wapeleka kiumbe ambacho kitakufanya uharibifu, kumwaga damu? Wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, sisi malaika hatuna kazi zaidi ya kukusabihi, kukutakasa, hutosheki Allah na sisi. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah akamwambia malaika wake, mimi najua vizuri kuliko mnavyojua. Allah akamkusanyia vitu mwanadamu, akawaita na malaika. Allah akamfundisha vitu vile vyote mwanadamu kwamba huyu ni kuku, huyu ni ng'ombe, huyu ni punda, huu ni mti, huu ni nini. Waallama Adama al-asmaa kullaha, majina vitu vyote Allah akamfundisha mwanadamu. Thumma aradahum ala almalaika, kisha Allah akawawekea mbele malaika akamwambia, ambiuni bi asma'i haulai kuntum sadiqin, nipeni majina hivi vitu ikiwa nyinyi wa kweli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim. Malaika wakarudi nyuma wakasema, umetakasika Allah, yamefikia haya sasa. Sisi tulijua jambo dogo, Allah sasa wataka kutupa habari ya vitu ambavyo hatujui sisi, hatujui haya. Allah akamwambia, kwa kuwa hamjui, ngojea mlete ambaye anajua, yule ambaye mlikuwa nyinyi machallenge kwamba sipeleke duniani akawa khalifa mwanadamu. Ambiuhum bi asma'ihim, hebu waeleze majina ya vitu hivi. Baba yetu Adam akaanza kuwaambia malaika, wewe malaika, hiki chaitwa fulani, hiki chaitwa fulani, hiki chaitwa fulani, hiki chaitwa mbele ya hadharatillah tabaraka wataala. Mwisho Allah anawaambia, siliwaambieni mimi najua yale msiyojua, mwaona sasa. Kwa hiyo acheni leo ya hukumu ni yatekeleze. Allah tabaraka wa taala akamleta duniani mwanadamu kama khalifa msimamizi, na hali ya kuwa tayari amefundishwa vitu vyote hivi. Kujua sisi kwamba ile iko bahari, muurithi ule kutoka kwa baba yetu Adam alifundishwa na Allah kwamba ile iko bahari. Kuita hii ni ardhi, jina hili tumelipata kwa baba yetu Adam, alifundishwa jina hili na Allah kwamba huyu ni kuku, ni Adam alifundishwa na Allah. Urithi ule ukaenda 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 mpaka kutufikia sisi. Kwa hiyo ni katika neema za Allah tabaraka wa taala kwa mwanadamu. Kwa hiyo anasema wal arda wada'aha lil anam, na Allah ardhi ameiweka kwa ajili ya viumbe. Fiha fakihatu, katika ardhi hiyo kuna matunda ya aina mbalimbali. Almukhtalifatu alwan watuumi warawai, matunda ya aina mbalimbali yenye tofauti ya ladha, harufu, rangi. Fakihatu, matunda ya aina mbalimbali. Imekuja kwa nakira lishumul. Fiha fakiha ay fakihatu mukhtalifa, katika ardhi kuna matunda mbalimbali. Wanakhlu dhatul akmam, na mitende ambayo ina makono.
Makonyo sinafahamu yale ambayo yanafunika zile tende ambayo Allah tabaraka wa taala ameweka kusudi lile tunda lihifadhike vizuri. Makonyo. Ufrida an-nakhl bidhikri, hapa pana atfu al-am ba'da al-khas, kwa sababu tende pia ni katika matunda, eh? Fiha fakihatu, katika ardhi kuna matunda ya aina mbalimbali, maana yake hata tende zinaingia, lakini Allah akajazitaja peke yake, afradahu bidhikri, akasema wanakhlu dhatu akmam, na mitende yenye makonyo. Tuliwahi kuzungumza kwamba faida za mtende, basi waweza usipate mti unaokaribiana na faida zinazopatikana kwenye mtende. Waweza usipate mti, labda mnazi, labda na mnazi unashabihiana kidogo na mtende, kwa sababu mtende mti wake unatumika kama gogo, makuti yake yale majani yake yanatumika katika kutengenezea nyumba, tunda lake lile linalika, bali hata lile tunda lake faida zake ni tofauti na tunda lingine. Tende hasa zile rutab, anapokula mjamzito, basi anatengeneza mwili wake unarudi kwenye hali yake kama ya kawaida kabla ya kama alivyokuwa kabla ya kujifungua. Mwenye kujifungua akila tende za aina ya rutab zinamrejeshea damu yake na uimara wake wa mwili. Wewe angalia Allah tabaraka wa taala alipompelekea wahi Maryam katika mazazi ya nani? Ya Isa. Maryam baada ya kuwa amejitenga na watu wake, amejiweka pembeni ya mji akiwa ni mjamzito, yeye mwenyewe ashangaa, nimepataje mimba? Lakini alipotulizana kwamba ni jambo la Allah hili, fajaa maqamu ila nakhla, ila jid'i nakhla, alipopatwa na uchungu wa kujifungua, uchungu ule ukampelekea mpaka kwenye shina la mtende, akajifungua pale, yuko peke yake. Allah kwa kuwa ni mja wake na amemtakia yale, akamwambia wahuzi ilaihi bijidhi nakhla tusaqit alayhi rutaban jania, tikisa shina la mtende. Wahuzi, hata fiili iliyotumika ni fiili ya kuonyesha kwamba hakutumia nguvu kubwa Maryam, kwa sababu kuna hazza na azza katika lugha. Hazza ni kutingisha kwa mtingishiko mdogo, na azza kwa hamza ni kwa mtingisiko mkubwa. Ya uzuhum azza, kama ilivyokuja kwa sheitani kuwatingisha watu, imekuja kwa mtingishiko mkubwa. Allah akamwambia tingisha, yeye kwa sababu ya kufanya hivi, tusaqit alayhi rutaban jamii, zitaanguka tende tosa. Wakuli washrabi, kula hizo tende na unywe. Wakadri aina, na utulizana. Mama yule akala tende zile, akanywa na maji, kwa sababu Allah alimletea mto chini pale, akanywa na maji, akarudi kwenye nguvu zake. Pamoja amejifungua, yuko peke yake, hana msaidizi. Amejifungua Mariamu, hana msaidizi, yuko peke yake, lakini Allah alimwandalia wasaili zote za kumsaidia na za kumrudisha kwenye afya yake, akamletea tunda lenye thamani la aina yake la tende. Kwa hiyo kwa faida zilizopatikana kwenye mtende pamoja ni tunda nalo Allah amelitaja peke yake kwenye aya hii ili kuleta intibah linnas fi hadhihi an-nakhla, Ili watu wajue na wawe na mazingatio. Aya hizi tende zina mambo makubwa sana kwenye maisha. Wanakhlu dhatul akmam, na mtende wenye makonyo. Walhabu dhul asfi waraihan, na nafaka zenye majani na maganda. Waraihan, na mimea yenye harufu nzuri kama miasumini, miwaridi, milangilangi, milua. Mwavijua hivi au wanataja tu? Ni wengi hawajui hivi eh? Watu wa pwani ndio wavijua hivi. Vikipandwa uwani, basi nyumba nzima hakuna haja ya kupiga perfume. Tuelewana eh? Vyote hivi Allah ameviweka katika ardhi. Maana yake kuna vyakula mtakula, tumeelewana eh? Kuna matunda mtakula, lakini vile vile kuna mimea yenye kutoa harufu nzuri mtafurahia. Maana yake muifurahie dunia, sio dunia yanuka vinyesi mpaka mwanadamu hana raha naye. Allah kuweka hivi dunia kuwa na kinyesi, kutoa harufu ya kinyesi. Ameweka miti ya aina mbalimbali, miti ya kumsaidia mwanadamu chakula, ameweka miti ya matunda, lakini Allah kwenye miti hii pia ameweka miti ya kutoa harufu nzuri. Mwanadamu anapogusa harufu ile analiwazika na anahisi kwamba yuko sehemu hasa stahiki ya kuishi. Walhabu dhul asfi waraihan, na nafaka zenye majani na magamba, waraihan, na mimea yenye kutoa harufu nzuri. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni neema gani za Mola wenu enyi majini na wanadamu mnazikanusha? Katika hizo ni neema ipi ya Mola wenu ambazo mnazikanusha nyinyi majini na wanadamu? Maana yake hamtakiwi kukanusha neema hizo. Hayo yote yaliyoletwa huko ni katika neema za Allah tabaraka wa taala kwa mwanadamu. Naam, khalaqa al-insan, Allah amemuumba mwanadamu min salsali, kutokana na udongo mkavu wenye kutoa sauti, kalfakhar, kama mtungi ule wa udongo uliokuwa mgumu, mtungi au chungu kile ambacho kimesanifiwa vizuri, ukikigonga chalia nyingi. Hiyo swalswali, udongo huo wa nini? Maana Allah tabaraka wa taala alipoagizia udongo ule wa kumuumba mwanadamu, akauchanganya na maji, akaufinyanga ukawa tope kabisa, unanata. Alafu Allah tabaraka wa taala akauacha ukaganda, ukawa mgumu, ukawa unatoa sauti ukiugonga. Ndio swalswali, kama unavyoona chungu kile, mfinyanzi wa chungu anapoanza anachukua udongo ule anaupitia maji, anafinyanga, anafinyanga, anasakafia tu nini, inakuwa mtungi au inakuwa chungu. Ukikigonga kile chungu kinatoa sauti. Ndio baba yetu Adam alayhi salatu wassalam alivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala. Aya za kuumbwa Adam, baba yetu Adam, zimekuja katika mtiririko wa maneno tofauti tofauti, lakini yote maneno hayo yanaungana mwisho wa yote. Ukiangalia katika surati Al-Hijri, Allah tabaraka wa taala anasema khalaqa al-insana min salsalin min hama'in masnun, amemuumba mwanadamu kutokana na udongo mkavu wenye kutoa sauti, min hama'in masnun, kutokana na udongo uliokuwa na weusi ambao umevunda, Min hamain masnun, udongo mweusi uliovunda. Wako katika muarikhina wanasema watu wametofautiana kwamba Adam alikuwa mweupe au mweusi, lakini wale waliosema Adam baba yetu alikuwa mweusi kwa sababu ya aya hii, min salsali min hamain masnun, ameumbwa kutokana na udongo mkavu wenye kutoa sauti, mweusi uliovunda. Katika surati Hijr. Imekuja katika surati Safat, min tini lazim, mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo wenye kunata. Min tini lazim, udongo wenye kunata. Yantasiku bilyadi, unashikana na mikono. Imekuja hivyo, hazitofautiani hizo. Wa fi Ali Imran, imekuja katika sura Ali Imran, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab, mfano wa Isa wa Allah ni kama mfano wa Adam, Allah amemuumba Adam kutokana na udongo au mchanga. Wala tanafi bainahuma, hakuna kukinzana katika hizi taarifa zote kwamba udongo wenye kunata kule, kwamba udongo mkavu wenye kutoa sauti, kwa sababu udongo wenye kunata ni ile mwanzo wa kuletwa ule udongo kufinyangwa ulikuwa ni tini lazim. Allah alipofinyanga akauacha ukavunda, ulipovunda ukawa umekuwa mgumu, ukitoa sauti ukigongwa. Kwa hiyo aya hizi pamoja zimekuja kwa taabiri tofauti, lakini yote maana yake ni moja. Asili ilikuwa ni mfinyanzi ule unaonata ukiwa na maji, min tini lazim, min hamain masnun, mweusi uliokauka na kutoa na uliovunda, hazitofautiana. Kwa hiyo hili ndio umbile halisi la mwanadamu wa kwanza ambaye ni baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Khalaqa al-insan min salsali, Allah amemuumba mwanadamu kutokana na udongo mkavu wenye kutoa sauti ukigongwa, kalfakhari, kama mtungi au chungu cha udongo. Wa khalaqa aljanna min marijin min nar, na amewaumba majini kutokana na miale safi ya moto. Miale ile miale ndiyo matirio ambayo Allah amemuumbia nani? Amemuumbia jini. Kwa hiyo haya ndiyo maumbile ya jinsia mbili hizi tofauti ambazo Ibilisi laanatullah, ambaye asili yake ni jini, alijifakharisha mbele ya Allah alipoulizwa, kwa nini msujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu? Akamwambia, ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko wewe unataka nimsujudie Allah. Mimi jini umeniumba kwa moto, mwenzangu mwanadamu umeumba kwa udongo. Sasa mimi namsujudiaje mtu ambaye asili yake ni udongo? Mimi ni bora, udongo na moto. Awwalu man kafa Iblis, wa mwanzo kukisia ni Iblis, na amekosea katika kujibu. Yeye amejuaje kwamba moto matirio yake ni bora kuliko matirio ya udongo? Bali ukiangalia kwa undani, matirio ya udongo ni bora kuliko moto. Moto kawaida yake ni kuteketeza, al-ihraq. Waturabu asluhu al-huduu wasukun, udongo asili yake ni utulivu. Udongo unapoweka kutulia, tumeelewana? Lakini moto unapoweka sehemu utateketeza. Kwa hiyo si kweli kama alivyosema Iblis, ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, kwamba eti kwa kuwa matirio yake ya moto yeye ni bora kuliko mwanadamu aliumbwa na udongo, bali udongo ndiyo bora kuliko moto, kwa sababu kawaida ya udongo ni kutulizana sehemu moja.
Na kawaida ya moto unapoingia sehemu ni kutawanyika na kuharikisha na kuharibu kila kitu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala ajalie katika yale ambayo tumefundishana yawe katika mizani zetu siku ya Kiyama. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.